Yes, my great people, habari zenu. God is good all the time. And all the time tunasema Mungu wetu ni mwema kila wakati. So my people, kama hujaweza kusubscribe to my channel, please subscribe na God will bless you, kwa sababu nasemanga the moment you subscribe, unapata ya kwamba we don't hatumiss, yani hatukai sana, we don't miss each other, that is. Unapata wakati nasikia nimekumiss, tunapatana pale kwa Premiere, tunaweza kubonga mawili matatu, na pia wakati umemiss best yako pia unaweza kupatana naye pale kwa Premiere. So wakati una subscribe, tukiweka kakitu utakuwa unapata notification, if only maybe utaweka hiyo notification bell. Yeah, so my people, as you can see, nimekuja hapa after kutoka studio, na wakati nimefika hapa Mr. Frederick amenipigia simu na akaniambia ameniambia kwanza ingie station angalia 1212, na mimi nikasema ni sawa. Station hiyo iko hapa hapa hii side kidogo, na niko hapa, so I have to wait. Tanaona ni kama ananipigia simu. Thank you so much. Hello sir.
Kwani umetoka hapa kwenye nimekuacha, umesonga na huko mbele ama uko wapi?
Hapana, nimeondokea jua kidogo.
Oh,
Niko pahali hapa na kuna kifuli. Oh, nakuona.
okay. Wacha tu. Oh.
Thank you so much. Yeah, so guys walikuwa wamefika station, maybe to clarify some things, but kila kitu itakuwa sawa. So guys, we are hoping for the best, for the best, for the best, for the best, and God will make a way. God will make a way. God will make a way. So we are hoping for the best because God is always there because of us, right? Yeah. Lazima kila kitu itakuwa sawa, at least tuone kama vile huyu mwanaume amesema kama tutaweza kupata housemaid, but we are hoping for the best because all in all, yes sir.
Unajua na shughuli umeenda wapi huku?
Unajua venye umeniambia uingie hapo station kidogo, nikasema ni poa, ni chiro hapa kuna kifuli kidogo.
Eh, okay.
Yes, kajua si unasikia, nikajua.
Hiyo jua nasikia. Tunaweza tu simama hapo.
Oh, hapa hivi kwa kifuli.
Dakika kidogo.
Okay.
Tukingoja kuna namba nimetumiwa hapa, hao maafisa tunaenda na wao. Kuna namba nimetumiwa hapa nataka kuwapigia simu. Ni nini senior?
Oh, nika mic.
Hey bwana.
Nataka kukaeka hapo.
Nafikiria unanitengenezea nini?
Yes.
Wewe na hizi vitu zako.
Yes. That's great, man.
Cynthia atakuwa mtu wa media. Wewe simama huko.
Eh? Cynthia. CD.
Cynthia atakuwa amezoea kamera.
Yes. That's great, man.
Acha nijue yako wapi.
That's great. That's great.
Hello.
Afande. Habari gani?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Okay.
Eh,
Unaongea na Fred.
eh,
Unaongea na Fred eh?
eh,
Ama Anthony.
thank you.
Sasa kuna hii namba nimepewa na OCS Nyaga. Kuna mahali tulikuwa tuende, kuna mahali tulikuwa tusaidiane,
Nakumbuka.
na nimekuja pale, nimesimama hapo nyuma ya station pale.
Hapo hapo uko hapo.
Unaweza fika hapo tuone vile tutafanya.
Sawa sawa, acha nikuje.
Dakika ngapi hivi?
Dakika kama 3 nitakuwa hapo.
Oh, sawa sawa.
Eh, sawa.
Unajua kuna wengine wanajuanga hiyo,
Yes.
kuna wengine wanajuanga Anthony, kuna wengine wanajua Fred.
Frederick.
Kama wewe unajua Frederick, wewe unajua yote.
Yes.
Wewe unasema yes, wewe unajua hadi ya nyumbani eh?
Hii najua yote. Yes. Naitwa Anthony.
Eh.
Yes. Mr. Anthony.
That's a very very nini.
Tony. Hey.
Haufai kunini, unajua unasema Anthony,
Anthony Jared.
sema Anto. Ukiniita hivyo nasikia poa. Hmm?
Ndio lazima ukuwe an Englishman. Anthony Kikuyu.
Eh?
Nafaa ikuwe Anthony, Anto, Toto, Tony.
Au sijawahi fanya kazi na wao, sijui wako pande gani.
Yes. You know, it is very bad, eh? Wakati unapata, by the way, jina Fred kilitoka wapi? Ama ni kukua mzuri kwa watu? Eh?
Unajua nilikwambia, unajua saa zingine unanifanyanga ni explain kila kitu.
Eh.
But it is good by the way.
Yeah, true.
It is very very good, eh? Watu wakikujua.
Yes.
Unaona? Oh, nilikwambia kulingana na hii kazi.
Hey.
Kuna ile serious hiyo hii, kuna a serious mission tulikuwa tumeenda Lamu.
Okay.
Na huko kulikuwa na inciter wengi sana.
Betrayers.
Yes. So wakati tumeenda pale unakuta kuna mwingine ameambiwa enda utafute mtu fulani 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 fulani. So yeye anakuja kutafuta ile jina yenye anakuja kutafuta Fred. You see? Juu kukuja pale wanaweza kuja tu kimchezo hivyo, si unaonyesha ile yenye unaonyesha hivi na hivi. Mtu anaona nini? Anaona, oh, unamwambia oh Fred, oh nimemwona tu hapa sahii. Nimewahi wasaidia kunitafuta. Nimemwona tu hapa sahii sahii ameenda hivi. Oh, tulienda hivyo na nikajua oh, wamepanga hivi na hivi na hivi. So hiyo ni ile ya kuchanganya nini? Ile ya kuchanganya maadui mostly, but it is known in the office.
Okay.
Ni ile nini, it is known. So pale ukisema Fred wanajua ni nani, wanajua ni Anthony unaongelea.
Wanajua ni nani?
Unaona?
Yes.
So inaendanga hivyo. Wajua imeenda hivyo hadi ni karibu ni sahau na Anthony.
By the way, unajua hata
Nikaenda hivyo hata nyumbani wapi?
unafaa uongezwe jina ingine, Samaritan Frederick Anthony Jared. That is good Samaritan.
No, I will accept. As long as hiyo jina iko sawa, I will just accept.
Yes. Ah, yeah. That's nice, man.
Yeah. Mimi ni mtu wa majina mingi sana.
Okay. Yes, sir.
So ndio nilikuwa nataka nipigie hao majamaa.
Okay. Ni maofisa. That's great, man.
Ndio nijue way forward.
That's nice.
Wacha nipige simu, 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 simu.
Mr. Brian, nimesema leo lazima tuone msichana wa kazi. Eh?
Mutumire. Hello.
Afande.
Habari.
Kwani uko wapi hapo kuna kelele hivyo?
Ah, tuko mahali hapa karibu na station.
Oh, nyuma ama mbele?
Tuko hapa mbele mbele.
Oh.
Eh,
Sasa naitwa Anthony.
eh.
Naitwa Anthony ama Fred.
Mhm.
Hii namba yako nimepewa na OCS hapo.
Eh.
Kuna mahali nilikuwa nataka usaidizi wenyu hapa.
Mm.
Ndio nimeweza kuwapigia simu. Tuko na huku nyuma.
Na nyuma wapi hapo?
Tuko nyuma ya station, nyuma nyuma.
Oh, sawa sawa.
Kuna ile ka barabara inakuanga hapo nyuma.
Eh,
So tuko hapo nyuma.
mnataka usaidizi gani?
Hajawaelezea?
Yes.
Hajawaelezea?
Wametuambia tutapigiwa simu sasa hiyo usaidizi sasa ni wewe utasema juu ni wewe unataka usaidizi.
Eh.
Eh.
Habari yako?
Okay.
Eh.
Sawa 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 sasa.
Kuja utusalimie, usiogope sana. It's good to.
Hello.
Hello.
Oh, niko hapo, utakuja hapo na utanipata hapo.
Sawa sawa, dakika 3.
Habari namna gani?
Okay, thank you.
Sawa sawa.
Niaje?
Poa sana sasa.
Uko aje?
Mimi niko fit.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Nelson.
Nelson Mandela.
Nelson Mburu.
Oh, uko aje?
Eh, mimi ni fan wa Dave sana.
Eh,
Nawafuatilianga sana.
asante sana.
Eh.
Okay.
Thank you so much.
Acha iendelee kabisa.
Ama kuna ile information uko nayo unaweza tusaidia?
Kazi mzuri mnafanya.
Eh.
Anyway,
Thank you so much, sir. Na uweke bado usione gaidi anasema nini.
Lazima nikufuatilia Dave.
Thank you.
Okay. So senior, unasikia hiyo maneno?
Yes sir. Kabisa.
Wacha tungoje tusikie wanasema namna gani. Ama kuna swali?
Okay, mimi niko sawa Mr. Anthony.
Eh?
Yes. Hata title nitakuwa naandika DCI Tony.
Eh, DCI Anto.
Anto ama Tony.
Mm. Mm.
Si Tony si ni the same tu na Anthony ama?
Eh.
Okay.
Eh.
That's great.
Ni the same.
So hao ni maofisa wanakuja kutusaidia.
So wacha wakuje.
On way station ya huko.
Hiyo station iko hapo. Sikuwa nataka wale watoke pale juu walikuwa wameshikana,
Okay.
wakaniambia kuna wale wanaweza nisaidia.
That's nice. Wanakuja na duthi ama?
Sasa sijui. Unajua sijawahi fanya na wao.
Jua gari nilikwambia siku hizi naificha sana juu ya kutafutwa.
Wacha hiyo gari kae hapo. Ukijaribu ku nini hivi kidogo itaenda. Wacha kwanza tung'ang'ane na hii, tukiona hii itaenda.
Hii hata nilirudisha bwana.
Huh?
Hiyo nilirudisha. Si unajua nilishindwa kulipa.
Unaona?
Unajua wanasema 4K per day.
Utoe wapi? Uibe wapi?
Nilikuwa nimeona kama naweza saidika lakini no problem. Lazima tung'ang'ane.
Hiyo uibe wapi?
Ama ndio huyo.
Hmm?
Ndio huyo.
Sijui, watapiga simu.
Oh.
Oh, kuna simu inalia hapo.
That's nice.
Reverse call request.
Anapiga na reverse call.
God.
Hebu chukua nione kama ni hawa kwa nyuma ama ni wale.
Halo?
Umesema ni pande gani?
Yes.
Oh, niko hapa au nimeona.
Hiyo ni homa inataka kunishika hiyo.
Okay. Nimeona ni wale wawili wanakuja.
Oh, ni hawa.
Nimeona ni yeye anachukua simu.
Okay.
Huya. Yes.
Eh, Nzuri sana.
Habari gani? Uko mzima?
Niko mzima.
Hello sir.
Hello.
Okay.
Thank you so much.
Unaitwa Anthony?
Oh, mimi naitwa Kibet.
Oh.
Eh.
Wewe ni Kibet?
Mimi ni Kibet.
Okay. We are here with my friend anaitwa King David.
Yes.
Ni Daudi mwana wa Jese, lakini huyu ni Daudi mwana wa Kimani.
Ama Sir Dave.
Yes. Na wewe unaitwa nani afande?
Yes.
Naitwa Ubanda.
Ubanda. Oh. Okay.
Mhm.
So ni nyinyi nilipewa namba yenu na OCS pale. Kuna ile kitu nilikuwa nataka mnisaidie huku. So sijui kama aliwaelezea ama nitawaelezea.
Alikuwa ametuambia unatupigia simu. Sasa tumekuja hapa tunashindwa kamera ni za nini na tumekuja kazi.
Oh.
Mm.
Oh, mambo na kamera. Kamera is part of that kazi tunafanya.
Ni evidence mnachukua ama ni nini?
Kazi tumeitwa kazi, tunashindwa kamera zinatoka wapi?
Okay, naitwa Sir Dave ama Senior Dave.
Oi.
And ni mimi mwenye hii. Maana ya kuchukua hivi kwa sababu tuko live upande wa YouTube.
Mhm.
Kwa sababu ile mambo tunafanya hapa ni mambo ambayo imekuwa ikiendelea na ni watu wanapitia hiyo maisha. So wakipitia hiyo maisha pia kuna wale pia wanaelimika na hiyo mambo yao. So kama utasema izimwe na tusaidike, I think I have to follow the command. Ama ni aje mkubwa?
No, hatutazima, tutawaelezea tu. Najua kama ni kweli wamekuja kutusaidia, then hawatakuwa na shida na kamera, kwa sababu ile kitu tunaweza kufanya ama ile kitu tunafanya. Where are you going to, young man?
Huyu ndio huyo kijana.
Eh?
Huyu ndio huyo kujisaidia. Ama anataka kupotea.
Huyo ndio mhalifu.
Hmm?
Huyu ndio kuna mahali anafaa kutupeleke. Kuna yule msichana, kuna watu wengi walikuwa wamechukua pale. So sasa hii anatupeleka kwenye huyo msichana mfanyikazi wa huyo. So anaenda kutuonyesha huko, ndio sikuwa nataka nifike huko peke yangu. And that's why hiyo kamera vile ameweza kuwaelezea hapo, hakuna ubaya yote, ndio iko hapo. Kuna wale wengine wenye wako huku, lakini they are part of this mission. So tukitoka hapa watajua ni nini kiliendelea. Hawawezi fika huku juu, wangekuwa karibu wangefika hapa, lakini hawawezi fika hapa ama hawawezi kuja huku wote. So ndio nimeongea na CS hapo, kwa nataka muweze kutusaidia.
Yeah. Si usaidizi wetu mko nayo.
Na asante sana.
Yeah.
So you feel welcome. Na sisi pia tuko tayari kufanya hiyo kazi, si ni kweli?
Ni kweli.
So ni huyo jamaa anataka tuende na yeye mpaka huko kwenye atatuelekeza, kwa sababu ni yeye anajua kwenye huyo mwenye tunatafuta hako.
Sawa. Acha tumchukue tuende na yeye. Wewe, wewe, kuja.
Acha maza kwanza kwanza.
Oh. Mfunge nguo. Tukufunge nguo na nguo ni yako.
Ati unamfunga nguo?
Sema afungwe nguo.
Nini?
Unajifungua aje?
Unasumbua serikali, unasema ufungwe nguo. Ah, twende. Twende.
Changamka, changamka twende.
You have to show us ni wapi.
Alisema ni yeye anatuonyesha kwenye kule tunaenda.
Nasema anatuonyesha ni wapi.
Ni wapi?
Shika
mpeleke hizi. Tuambie madaktari, mnaona mtoto ya. Hiyo msimamo mwema.
King David.
Yes, sir.
Are you there?
True.
Hey. Sasa hii tungekuwa tunafanya kitu muhimu pale than kufanya vitu za ujinga.
Yenye huyo jamaa ametuweka tukifanya.
Maji. Eh?
Si hata ungekuwa unacheza na mtoto nyumbani.
Mm.
Hmm?